God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza, ninakushauri usubscribe na ubonyeze notification bell kila mara tunapoweka video mpya uwe wa kwanza kuipata au upate mapema kabla hajapita muda mrefu tangu tuiweke. Utapata notification kwa wakati sahihi kila tunapoiweka hata kama hautakuwa mtandaoni. Kwa hiyo jitahidi ukiwa na swali unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment au ukatumia namba ambayo tutakuonyesha ili uweze kujibiwa swali lako. Na kabla tujaendelea, naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya session hii. Bwana Yesu, asante kwa sababu umetupa muda mzuri sana wa kujifunza kweli yako. Asante kwa sababu ya mtu ambaye anatazama channel hii kwa wakati huu na video hii, au pengine anaisikiliza kwa njia ya audio. Ninaomba umsaidie aweze kujifunza kile ambacho umekusudia kwa namna ambayo atafurahia wokovu alio nao, au kama hajapokea wokovu kwa namna ambayo atatamani kupata kile ambacho kiko ndani ya Kristo, ambao ndio wokovu wenyewe na mambo yote yanayomhusu Kristo. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya muda ambao umetupa. Kila anayesikia ujumbe huu hatatoka kama alivyoanza kusikiliza, lakini atajengwa kwa namna ambayo atafurahia Mungu na uhusiano alionao yeye na Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Basi nakukaribisha sana, na leo nina kitu cha tofauti kidogo cha kufundisha. Kuna wakati uliopita nilifundisha juu ya Yesu alikuwa na maana gani kusema sikuja kuitangua Torati na manabii kwenye kipindi cha maswali. Hapo katikati nimefundisha topiki mbalimbali, lakini ile ilikuwa ni topic ambayo ilitoka kama swali, watu wakiuliza Yesu alikuwa na maana gani. Kwa sababu nilikuwa napokea maswali mengi ya watu wakitaka kuelewa Yesu alikuwa na maana gani kusema vile, na kwa uwezo wa Mungu watu wengi wamefurahia ile video na wamenitumia comment wakimshukuru Mungu, na watumishi wa Mungu wengine ambao ni rafiki zangu walinitafuta na kunieleza wow, it has been powerful kwa ujumbe ambao ule waliusikia. Kwa hiyo nawashukuru pia watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakifuatilia na kunitia moyo kwamba niendelee mbele. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba rafiki yako ambaye ni mtumishi wa Mungu anafuatilia video hizi na kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Ilini encourage sana kufanya kazi hii kwa uzuri zaidi. Lakini leo asubuhi kabisa kuna mtu alinitafuta akaandika swali. Swali hilo alikuwa ameuliza nini maana Yesu aliposema kuna mtu katikati ya hawa wasimamao ambao hawataonja mauti mpaka mwana wa Adamu atakapokuja katika ufalme wake. Akauliza ni nini ambacho alikuwa anamaanisha. Nikamwambia kwani shida iko wapi? Akaniuliza kwa sababu ameambiwa, sijajua nani amemwambia kama mtu huyo ni Yohana. Wow. Mimi nikasema okay, mimi huwa sijibu swali kwa kutumia maelezo ya mtu, inabidi kidogo nipite mbali zaidi. Nikamwambia basi kwa sababu wewe ni mtu wa pili, kuna mtu mwingine kama miezi miwili iliyopita ambaye aliuliza swali kama hili, nalitumia kama masaa mawili kuongea na yeye kuclarify mambo mengi ambayo aliniuliza. Actually hiyo ndo kazi ambayo tunatakiwa tufanye. Watu wanapouliza maswali hatuyakimbii, tukibaki kwenye maandiko tunapata majibu. Hata kama jibu halitanifurahisha mimi, lakini kama ni jibu ambalo litajenga kile alichokisema au kile anachokiamini, kwa sababu kwa namna yoyote maandiko yatamsaidia mtu amfurahie Mungu. Kwa usiogope kuulizwa swali juu ya maandiko, kaa chini na kustadi taratibu na mtu anayekuuliza swali. Kwa hiyo nikampitisha kwenye sehemu mbalimbali. Sasa nilipoona limejirudia, nikasema ni afadhali nitengeneze video ambayo itawasaidia na wengine wenye maswali kama hayo. Kwa karibu tujifunze. Na habari hiyo iko katika Mathayo 16 mstari wa 28. Huo ndo mstari ambao walikuwa anazungumzia. Alikuwa anamaanisha nini kusema kuna mtu katikati hao ambao hataonja mauti? Tukienda maandiko kwa maandiko itajieleza yenyewe bila kutumia effort au nguvu nyingi kuelezea haya maandiko. Mathayo 16:28 inasema, amin nawaambieni, haya ni maneno ya Yesu, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Mambo yafuatayo ya kuyazingatia unapolijibu swali hili. Amesema nawaambieni kuna watu wanaposimama katika, watu gani waliokuwa wamesimama wakati Yesu anaongea? Hii speech alitoa wapi? Lazima uulize hawa watu walikuwa na watu gani? Kwa nini Yesu alisema hii speech? Shida ilikuwa wapi? Kwa nini alisema? Alikuwa na maana gani kusema hivyo? Watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Mwana wa Adamu akija kwenye ufalme wake, ufalme upi? Lini? Kwa wanaposema watakapomuona anamaanisha lini?
Jambo la kuangalia la kwanza kabla hatujapita juu chini ni kuangalia maneno yanasema hawataonja. Cha kwanza ina disqualify kusema ya kwamba mtu huyo alikuwa Yohana. Kwa nini? Kwa sababu amesema hawataonja means they are many. Hajasema kuna mtu hataonja. Kwa hii hapa inaondoa kabisa ya kwamba alikuwa azungumza habari za mtu mmoja. Alikuwa azungumza habari za watu wengi. Hao watu wengi ni wakina nani? Kumbuka alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Lakini amesema kuna watu. Sema watu, watu. Inaeleweka ukishasoma tu hivi unaanza kupata majibu ya kwamba alikuwa sio mtu. Kwa hiyo tukisema alikuwa anamaanisha mtu, tayari tunakuwa hatujaelewa hata singularity na plurality. Yaani plural and singular. Ukiwa unajua tu lugha ya kawaida ya Kiswahili au Kiingereza, kwa sababu kuna version za Kiingereza nimesoma pia, zinazungumzia watu, haizungumzii mtu. Kwa tayari na disqualify kumuita mtu wakati kasema watu. Yesu hakuwa ajui kuhesabu. Yaani I am confident Yesu anajua kuhesabu. Kumbuka ana wanafunzi anaoita Thenashara 12. Kwa alikuwa anajua numbers. Kwa aliposema kuna watu anamaanisha kuna watu. Kwa twende juu kidogo tuangalie anamaanisha ni. Tuanze mstari wa 20 ambao habari hii inaanza. Habari hii imeanza kwenye mstari wa 20 kwenye Mathayo 16. Anaanza kwa kusema hivi: ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Kumbuka kabla Yesu kuanza hii habari hapa ya kuwakataza, kuna habari ilikuwepo juu yake nyingine. Yesu alikuwa Kaisaria Filipi. Akaanza kusema huko mjini watu wanasema mimi nani? Huko mnapoona, mnapozunguka watu wanasema mimi nani? Wakaanza kusema nabii Yeremia, Yohana Mbatizaji na vitu kama hivyo. Lakini Yesu akawauliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Petro faster as quick kama alivyo tabia yake akasema wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa akajibu jibu ambalo Yesu ameverify kama it was a perfect answer alivyojibu Petro kwamba ni jibu la sahihi kabisa. Alafu walipojibu si sahihi akasema uko sawa, uko sawa. Aliyekufunulia mambo haya sio mwili na damu, bali ni Baba aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia mambo haya. Kwa ufunuo wa Kristo ulifunuliwa pale kwamba yeye ndiye ambaye Kristo aliyekuwa anasubiriwa. Wow, hiyo ilikuwa nzuri sana. Lakini kifuatacho Yesu aliwaambia wasiwaambie watu wengine, kama ambavyo Yesu hakupenda sana kujitangaza kwamba yeye ni Kristo, kwa sababu alitakiwa amalize kazi ambayo alitakiwa kufanya. Nafikiri cha kwanza ambacho kilimfanya asiseme ni kwa sababu sio kwamba alikuwa hapendi publicity, lakini kwa sababu alikuwa hataki asije akazuiwa asitimize kile kitu. Anataka amalize kile ambacho alitakiwa akifanye kwa ajili yetu, including kwenda msalabani. Kwenye mstari wa 20 anasema ndipo alipokataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa hapa audience ni wanafunzi. Anawaambia wasiwaambie watu. Wao wameshajua kwamba yeye ndio Kristo, lakini wasiwaambie watu wengine. Sijui kama tunaelewa mpaka hapo. Mbele anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, hata siku ya tatu kufufuka. Kwa Yesu akaanza sasa kuanzia pale, baada ya kujua wewe ndio Kristo, akaanza kuwapeleka kwenye upande mwingine kwamba yeye lazima aende Yerusalemu ili akateswe, afe. Kwa nini kuteswa afe? Ni muhimu sana. Kwa nini kuteswa afe? Ni muhimu kuelewa kwamba Yesu alianza kufundisha habari ambayo actually ilikuwa inawairritate sana wakina Petro. Akaanza kuzungumzia habari za yeye kufa. Akasema mbele yake, Petro akamchukua, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kwa Petro hakutaka afe. Kwa akamchukua kama vile amempeleka pembeni, akasema, unaongea mambo gani haya? Unazungumzia kufa kufa. Wewe huwezi kufa bwana. Ni kama vile alijua amekuja kubaki hapo milele hata asife, kwa sababu anamwamini kwamba yeye ndio Kristo, amefanya miujiza mingi na anajua ana uwezo usio wa kawaida. Anasema hatuwezi kukupoteza wewe, you can't die. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa mwambia wewe unataka nife, kuna mambo ambayo yanakufanya uwaze hivi. Huyawazi mambo ya Mungu, unataka nisife, natakiwa kufa. Ni mpango wa Mungu, ni mambo ya Mungu, sio mawazo ya wanadamu mimi kufa, ni mpango wa Mungu. Kwa natakiwa nife. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Maana anasema mtu inabidi akubali kukataa desire za mwili wake, kuchukua msalaba na kujikana, maana yake ni to die into selfish.
Hakuwasema kila mtu achonge msalaba wake mdogo amfuate Yesu. Alikuwa anawaambia kwa habari ya ubinafsi, kinachowafanya nyie msitake niende ni kwa sababu ya ubinafsi mlionao. Nyie mnawazia mambo yenu. Kwa hiyo inabidi mkubali kufa kwenye ubinafsi ili muanze kuona kile ambacho mimi nakiona. Mimi naona kitu kikubwa zaidi ya ubinafsi. Ndo maana akampiga biti hilo Petro, na Petro akaelewa kwamba Yesu lazima afe. Sidhani kama alielewa kila kitu ambacho Yesu alikisema, lakini alimwambia uwezo yaliyo ya Mungu. Wakati huo huyo aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane. Kwa alimaliza kuelezea swala la kujikana, ajitwike msalaba wake. Maana yake akubali kufa katika nafsi yake na kufa katika ubinafsi yake, ubinafsi, ili aweze kuanza kuenjoy kile ambacho Mungu anakisema. Sababu watu wanawaza, huyu mtu tumekaa naye siku zote, tukimpoteza inakuwaje? Tukiwa hatuna samaki, akituambia mkavue tunapata, tunakula vizuri. Why this? Miujiza mingi tumeyoona vipi? Kwa walikuwa wameanza kuwaza kwenye mazingira ya kibinadamu sana, kwa kutaka aendelee kubaki. Anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hiyo ndo maana ya kufa. Kufa. Hiyo ndo maana ya wao kufa. Hiyo ndo maana ya kuchukua msalaba. Maana yake wahame kwenye kujitazama wao, watazame zaidi kusudi kubwa la Mungu, ya kwamba alitakiwa afe Yesu Kristo. Kwa hata ninyi mnatakiwa mfe katika habari ya ubinafsi. Yesu Kristo mwenyewe alitakiwa asijiangalie mwenyewe. Kumbuka hata kufa ilikuwa sio kazi rahisi. Ilibidi akatae hali yake ya mwili, akakubali mapenzi ya Baba. Akasema sio kama mimi nitakavyo. Maana yake selfishness ilikuwa imekufa. Akasema bali wewe Bwana utakavyo, bali wewe Baba utakavyo. Kwa akakubali kuyatii mapenzi ya Bwana, ya Baba, japokuwa hayakuwa marahisi kabisa kwake. Anasema kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo anazidi kuclarify selfishness. Mbele anasema kwa sababu, aha, kwa kilichomfanya aongee kwa sababu hii si habari mpya. Ukianza na neno kwa sababu, maana yake ulikuwa unaendelea na mazungumzo. You can't start habari na kwa sababu. Yaani kwa sema hivi, shemeji kwa nini unarekodi video? Na rekodi video kwa sababu, maana yake kuna kitu nakijibu. Kwa anasema kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa lugha rahisi, anapozungumza kama asipokufa hiki kitu hakitatokea. Kwa mwana wa Adamu hawezi kuja katika ufalme wake kama hajafa. Not discussion ilikuwa ni kufa na kujikana na kwenda msalabani. Maana yake asipoenda msalabani mwana wa Adamu hawezi kuja katika ufalme wake. Maana yake siwezi ku regain enzi yangu. Kumbuka kwenye Waebrania 1 na 2, Yesu anakuwa graded juu ya malaika kwa mara nyingine, kwa sababu anasema Mungu alimfanya chini punde kuliko malaika. Maana yake alipoteza thamani yake alipoanza kuchukua hali ya binadamu iliyokuwa na udhaifu. Kwa hiyo kurudi katika hali yake alitakiwa apite kwenda msalabani, akimaliza mpaka akafufuka anarudi kwenye ufalme wake. Nitakuonyesha mbele kwa nini nimesema maneno haya. Bwana asifiwe. Akasema sasa, baada ya kusema atarudi kwenye ufalme wake na malaika, maana yake malaika wakati huo walikuwa na rank ya juu kuliko Yesu. Kwa hiyo anaposema atarudi, maana yake malaika watamwabudu, wataanza kumpa heshima ile aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Anasema mbeleni, ami nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Anakuja lini? Nimesema baada ya kufufuka kwake. Ndajuaje? Twende tupite mbele kwenye maandiko. Marko 9 ni mstari unaofanana na hiyo Mathayo 16:28. Kwa mbele mwenye Marko 9 mstari wa kwanza anasema, akawaambia, ami nawaambia pana watu katika hawa. Amerudia tena neno watu wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Kwa hiyo ameelezea nini pale? Wametoa neno malaika, wamebakiza neno nguvu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba nguvu sio malaika hawajatajwa pale, kwa sababu watu wengi wakiwaza malaika wanawaza moja kwa moja siku za mwisho. Yaani siku za mwisho maana yake siku za mwisho wa dunia kuisha. Lakini hapa hajarudia malaika. Hajarudia malaika. Lakini Marko ametaja katika nguvu. Tunajua ufalme wa Mungu una nguvu na kuna malaika wenye nguvu katika ufalme wa Mungu. Tunajua kwamba malaika wanamhudumia Yesu kabisa.
Na wanamrespect kwa sababu amepewa jina lipitalo majina yote. Hata sasa, sio baadaye atakapokuja kwenye mawingu kama ambavyo tunaona kwenye Ufunuo na kwenye Mathayo 24. Kwa anasema atakuja kwa nguvu. Aishii hapo. Kwenye Luka 9:27, mwandishi Luka pia naye amesema 9:27, nami nawaambia kweli, wapo katika hawa, sio yupo, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Kumbuka Yesu alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu ukaribu. Hubirini ya kwamba watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa alikuwa anawaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu umekaribia. Huwezi kwenda mtaani ukahubiri tubuni ufalme wa Mungu umekaribia, alafu unakuja baada ya miaka 2000, 20,000, 30,000 ujae. Hapana. Sasa wale watu wanatubia nini sasa? Hiyo era, hicho kizazi ambacho Yesu aliwaambia tubuni ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme ulikuja lini sasa? Kama mpaka leo haujaja. Kwa hiyo Yesu amekuja kwenye ufalme na kile kizazi kama kilitubu, maana yake kiliona, kilibadilisha mtazamo. Kwa sababu kutubu hapa hazungumzii kutubu dhambi, anazungumzia kubadilika wanavyofikiri, fikra zao zibadilike, wawe tayari kuaccept, kupokea kitu kipya ambacho kinakuja, ambacho ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo it is so easy kabisa kuelewa kwamba Yesu hakuwa anawaambia wakafundisha habari za kudanganya watu ya kwamba kumbe kitu kinakuja baada ya miaka 2000, miaka 2000 na ndo Yesu atakuja kurudi kwenye enzi yake. Alafu anasema ufalme wa Mungu umekaribia miaka 2000 ijayo. No. Ndio maana aliwaambia tazama ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Maana yake wakati huo ufalme wa Mungu unakaa ndani ya watu, sio kundi la jeshi la malaika wanaokuja na nini na nini. Azungumzii kitu hicho. Azungumzia ufalme wa Mungu kuja katikati ya wanadamu. Kwa namna gani? Maandiko yameonyeshwa wazi na nitakuonyesha. Tumemaliza hilo eneo. Tuangalie uhusiano wa kufa kwake na kufufuka na ufalme wake kuja, au tukamwona mwana wa Adamu akija katika utukufu wake. Anayeitwa mtukufu huwa ni mfalme, mtu aliyetukuka. Na tunajua Kristo ni mfalme, ametukuka. Ametukukaje? Baada ya kufufuka akapewa enzi yote, akaweka kila kitu chini yake. Kuanzia pale ufalme wa Mungu unahubiriwa, Yesu akiwa ndo principal agent ya ufalme wa Mungu, akiwa ndiye aliyekuwa anatabiriwa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kuzungumza ufalme wa Mungu amuondoa Yesu moja kwa moja. Kwenye Luka 24 mstari wa 25 hadi 27 anasema wale watu walikuwa wanapiga stori kutoka Emau walipokuwa wanaeleza habari za jinsi Yesu alipoteswa alafu akafufuka, walipoenda kaburini hawakuta kitu, akasema na wanawake walienda wakarudi na habari hiyo hiyo, Yesu hakuwepo kaburini, maana yake alikuwa ametoka. Angalia Yesu anachowajibu kuhusiana na walichokuwa wanazungumza. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa hiyo ye Kristo ambayo Petro alisema wewe ndio Kristo, alafu habari inaendelea hapo chini kwenye Mathayo 16. Huyo Kristo aliingia lini kwenye ufalme wake? Kristo aliingia kwenye ufalme wake baada ya kufufuka. Kwa nini anasema haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa je, Kristo yuko kwenye utukufu wake? Ndio. Alikuwa lini? Alipofufuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaanza kutoka Musa na manabii wote wakaeleza katika maandiko yote ambayo alimuhusu yeye mwenyewe. Sasa sikuwa nazungumzia hicho, lakini najua umeshaona ya kwamba kifo cha Yesu, kifo na kufufuka kwa Yesu ndo ilikuwa mazingira ya ufalme kuja. Ndo maana baada ya hapo mitume wakaanza kuhubiri habari za ufalme, sio utakao kuja, uliokuja tayari. Wakaanza kumhubiri Yesu kwa nguvu zaidi, na ilikuwa tofauti baada ya hapo. Sasa ukienda kuangalia Waebrania 1 na Waebrania 2 utapata habari za Yesu. Mungu amemkirimia mambo yote, maana yake ameshafanywa mfalme. Ngoja nisome kidogo kwenye Waebrania 1, utasoma mwenyewe Waebrania 2. Anasema kwa habari ya malaika, anasema 1, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, maana yake Yesu, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Maana yake kwa yeye Mungu aliufanya ulimwengu, lakini Mungu ameweka kuwa mrithi wa yote mwisho wa zamani hizi. Anaposema mwisho wa zamani hizi, hazungumzii siku za mwisho za kufa, no, ambao tutaondoka duniani au dunia itaisha. Anasema mwisho wa zamani hizi ni zama. Zama ni kama era, kama Zama za kale za mawe, zama watu wanahistoria wanavyosemaga vile. Kwa anaposema zama, maana yake kulikuwa na zama zilizokuwepo, lakini mwisho wa zama maana yake baada ya Yesu kuja, Mungu hana ujumbe mwingine wenye maana zaidi ya Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni the last message, last episode, last era. Bwana asifiwe. Kwa anasema na sisi kupitia mwana. Kwa hakuna ujumbe wenye nguvu kama kumzungumzia Yesu Kristo kama message ya mwisho wa Mungu. Ukishindwa kumuelewa Yesu Kristo, hutaelewa kitu kingine chochote atakachosema Mungu baada ya hapo. Anasema amesema nasi katika mwana aliyemweka mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu. Anaeleza mstari wa 5, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Kwa hiyo angasema, kwa hiyo hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni ambaye ni Yesu, asema wamsujudu na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kumbuka alifanywa punde mdogo kuliko malaika, lakini Mungu akaraise standard yake baada ya kifo, akasema wamsujudu malaika wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba baada ya Yesu kufufuka, nafasi yake ikawa juu kuliko malaika, akapewa ufalme. Kwenye mstari wa 13 anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume? Mkono wa kuume tunajua mara nyingi ni mkono wa nguvu, maana yake kwenye nafasi ya kutawala, hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako. Je, hawa wote sio roho? Akitaja malaika wanao waliotumwa kwa ajili ya kuhudumia watakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwana amefanywa mkuu kuliko malaika. Maana yake kama ni mkuu kuliko malaika, maana yake anamiliki. Nafikiri mpaka hapo umeelewa. Umeelewa ya kwamba kwanza hawa watu ni wengi. Pili, anaposema ufalme, atakuja kwenye ufalme wake ni baada ya kufufuka. Hiyo ni muhimu sana. Kwa baada ya kufufuka kuna watu wengi ambao walimuona Yesu. Ambaye hakumuona Yesu ni mmoja kati ya wale wanafunzi, anaitwa Yuda Iskariote. Maana yake kuna watu hapa ambao hawataonja mauti mpaka watakapomuona mwana wa Adamu. Nitakwambia ni wale 11. Lakini mmoja alionja mauti kabla mwana wa Adamu hajafufuka. Kwa hii hapa moja kwa moja ilikuwa inamhusu Yuda Iskariote, kwamba sasa yeye ndo mmoja ambaye alionja mauti kabla Yesu hajafufuka. Lakini wanafunzi wengine walimuona Yesu akiwa amefufuka na kuja katika utukufu wake na kuingia katika ufalme wake na kuondoka duniani akiwa katika mwili wake uliotukuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Jambo lingine ninalotaka kusema, hii haitakiwi kuwa topic kwa sababu haina faida yoyote kwa Mkristo. Kwani haina faida yoyote kwa Mkristo? Kwa sababu hata aliyesema hayo maneno alijibu ya kwamba hii kitu haifai. Kwa lugha rahisi nitasema hata Petro na yeye hakuelewa alichokuwa anamaanisha Yesu, kama ambapo leo wengi hawaelewi. Kwa Yesu ilibidi amjibu shortcut kumwambia it's none of your business. Na mimi nasema hii haitakiwi kuwa topic, it's none of our business. Haipunguzi wokovu wala haiongezi wokovu. Haiongezi utakatifu wala haipunguzi utakatifu. Haisaidii kumpenda Mungu wala haitusaidii kumchukia Mungu. It's none of our business. Nasema haya wapi? Yohana 21:20 hadi 24. Hata baada ya Yesu kufufuka, kuna watu walifikiri walikuwa wanazungumza habari za siku za mwisho za kuondoka duniani. Kwa Petro mmojawapo naye alifikiri kama watu wengi wanavyofikiri leo, ya kwamba Yohana hajafa. Yohana may be somewhere around in the world yupo, na kinachotokea ni kwamba siku moja atatokea, something like that. Lakini Yesu aliwajibu kwa habari hiyo kwamba this is not a topic even to talk about. Je, Yesu anaweza kumfanya mtu akabaki? Ndiyo, anao uwezo. Lakini he didn't mean that. Hakumaanisha hivyo. Kwa baada ya ufufuo, tukisoma kwenye Yohana 21, Yesu alipofufuka, hiyo habari iliendelea kama ambapo inaendelea leo kati ya watu wengi wanaoniuliza maswali ya kwamba ni Yohana, ni Yohana, ni Yohana. Tunajuaje kwamba hiyo habari Yesu alipiga pini kwamba tusiendelee kuisema, kwamba it's not the gospel, it's not our issue? Yohana 20 mstari wa 21, 21 mstari wa 20, 21 mstari wa 20, anaanza kusema hivi: Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Sehemu pekee ambayo habari hii imeandikwa ya mwanafunzi anayependwa kwa Yesu ni kwenye kitabu cha Yohana, na mwandishi ni Yohana. Kwa hiyo tumeverify ya kwamba aliyesema anayependwa na Yesu, mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu ni Yohana. Bwana asifiwe. Tunajuaje? Anasema ndiye huyo aliyeegama kifuani kwake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie?
Wakati Yesu alipokuwa anamhoji yale maneno. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa very close, a dear to Jesus, ambaye ni Yohana. Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Kwa hiyo alikuwa anazungumzia habari za kufa, akamwambia na huyu je? Kwamba Yohana mwenyewe hafi. Sababu tunajua kwamba huyu mtu hata kufa. Vipi juu ya Yohana? Ya kwamba mauti, sijui vitu kama what about John? Ukisoma mistari ya juu utagundua Yesu alikuwa anazungumzia kufa. Lakini akazungumza vipi Yohana? Tunajua unampenda, anakufaje sasa? Angalia atakachokisema. Basi Yesu akamjibu, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo. Unaona anachosema? Ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Maana yake it's none of your business. Wewe unifuate mimi. Kwa hata mimi najibu kirahisi, wewe unatakiwa umfuate Kristo. Achana na Yohana kuwepo au kutokuwepo. Ukitengeneza doctrine out juu ya hii ni tunasema lugha gani? Ni kukiuka kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amesema. Huwezi ukaanza kuhubiri hiki. Kwa nini? It's not the gospel. Yeye mwenyewe amesema hii haituhusu. Anasema wewe unifuate mimi, maana yake wewe unatakiwa kufuata nini? Ni mimi. Kwa hata wewe unatakiwa kumfuata nani? Kristo. Hata yeyote mwenye swali juu ya hili is not a great topic. Anasema ni Kristo. Lakini mbele ameelezea kitu cha muhimu sana. Basi neno hili likaenea kati ya ndugu. Aha, kumbe ilienea kati ya ndugu kwamba mwanafunzi yule hafi. Umeona kilichotokea? Kwa wali conclude kwamba Yesu amesema hafi. Yet Yesu hakusema hafi. Wao ndio wamekuwa wametengeneza mazingira ya kuonekana kwamba yule hafi kwa sababu anapendwa na Yesu. Wao ndio walikuwa wameanza kutengeneza kwamba Yesu anazungumzia habari za siku za mwisho za ujio wa mara ya pili ya kurudi kwa Yesu. Lakini Yesu, maandiko yanasemaje? Walakini, this is scripture. Yesu hakumwambia ya kwamba hafi. Umeona hapo? Yesu hakumwambia Yohana kwamba hafi. Kwa hiyo ni mambo ya kutengeneza, ni fikra za kibinadamu, sio maneno ya Yesu. Kwa hiyo hata wewe unavyowaza kwamba hakufa ni maneno yako. Unaungana na Petro. Kwa acha kuungana na Petro ambaye Yesu alimrebuke. Kwa Yesu akitokea leo na wewe atakwambia unachofanya ni wrong, you have to be rebuked. Unaona? Alichosema ni kwamba ikiwa nataka huyu asife au ni japo imekupasa wewe nini? Ndicho alichokisema. Kwa maana yake nikasema hivi, kama nataka iwe hivi, inakuhusu nini? Unaona? Inakuhusu nini? Kwa haituhusu kitu kingine. Hainihusu mimi, haimhusu Petro, haitamhusu na mtu mwingine atakayesema kwa habari hii. Kwa Yesu ali close the topic. Why does it become the topic again? Kwa huyu ndiye yule mwanafunzi ashuhudiaye haya. Kwa hiyo huyu anayeshuhudia haya, maandiko aliyeandika waraka nini Injili ya Yohana ndio yule mwanafunzi aliyeandika haya. Anasema naye aliyeandika haya nasi tunajua kwamba ushuhuda wake ni kweli. Kwa hiyo aliyeandika haya ni ushuhuda wake ni kweli kwa sababu alikuwa ni close friend of Jesus, na pamoja na kwamba alikuwa karibu na Yesu ndiye aliyetuandikia kitabu cha Yohana. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye zile nyaraka kwenye Mathayo, Marko, Luka imeandikwa kwanza kwa lugha tofauti, huku ametoa malaika, kwa sababu watu wengine wakiona malaika wanawaza tu siku za mwisho, lakini malaika wako mtaani hata leo. Tunalindwa na nguvu za Mungu, na malaika tunajua ndio wanafanya kazi ya ulinzi. Biblia inasema kwenye Waebrania ile 1:14, wao ni roho wanaotumika kwa ajili, wanaotumwa kwa ajili ya kuhudumia watakaorithi wokovu, actually sisi. Kwa hiyo so simply kwamba malaika hata leo wapo, kwa hatusubiri malaika watokee tena katika ufalme wake. Tumeurithi wokovu, maana yake tuko kwenye ufalme wa Mungu, kwa hiyo tayari malaika wanahusika even kutulinda sisi. Bwana asifiwe. Kwa utawala wa Mungu upo duniani. Kwa hatuwezi kusema utawala wa Mungu haujaja duniani. Yesu alipokuwa anafundisha sala ile, alisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa kama yale maombi yalikuwa yana majibu na Mungu anajibu maombi, maana yake ufalme wa Mungu umekuja. Tena sehemu nyingine anasema watu wakikwambia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kilicho garantii ufalme wa Mungu ingie ndani yetu ni kufa kwa Yesu. Alipokufa ufalme wa Mungu ndani yetu. Ndio maana ufalme wa Mungu huwezi kuzungumza nje ya Roho Mtakatifu. Ni ndani ya Roho Mtakatifu. Tunajuaje? Kwa sababu kwenye Warumi anasema ufalme wa Mungu si kula, kunywa na vitu kama hivyo. Anasema bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo the seal kwamba ufalme wa Mungu upo duniani ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu. Na Mungu yuko ndani yetu. Mfalme mwenyewe yuko ndani yetu. Asante sana kama umeelewa, na kama hujaelewa kuna kitu unahitaji clarification, nitatengeneza video nyingine kuelezea.
Ikiwa kuna kitu hujaelewa. Mungu akubariki sana. Kwa maelezo zaidi tumia namba iliyo kwenye screen, uliza swali au ukiwa na jambo unataka kuniambia, mimi niko tayari kulijibu na kukusaidia. Lakini Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ni kubwa kwako. Zaidi ya haya mambo tunayoyajifunza hayatakiwi kuumize kichwa. Ukitaka kuielewa Biblia, baki kwenye Biblia.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714 548 565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.